Hujambo, na leo tunaongea kuhusu vitate. Today we are going to talk about vitate. Vitate are words in Swahili that are almost similar in spelling, so sometimes people confuse in pronouncing them. So let's see their spelling, their meaning, and see if you can pronounce them too. Welcome. The first one, neno la kwanza, ndoa na doa. Ndoa, doa. Ndoa ni ile ambayo watu wanafunga harusi, wanaoana. Ndoa. Doa ni kasoro fulani ambayo kila mtu ako nayo. Mfano, kila mtu ana doa. Kila mtu ana doa. Mfano wa ndoa. Bwana na Bi Bakari, Bwana na Bi Bakari walifunga harusi. Hiyo ni ndoa. Bwana na Bi Bakari walifunga harusi. Hiyo ni ndoa. Ndoa, doa. Unaweza kutamka bila kukosea. Ndoa, doa. Baba, papa. Baba, papa. Baba ni mzazi wa kiume. Baba ni mzazi wa kiume. Mfano, baba ya Maria ni mrefu. Baba ya Maria ni mrefu. Papa ni samaki ambaye hupatikana majini. Samaki mkubwa ambaye hupatikana majini. Mfano, papa anapenda kuliwa sana. Papa anapenda kuliwa sana. Watu husema ni mtamu. Fua, vua. Fua, vua. Fua ni pale ambapo unasugua, unafua nguo, unaosha nguo. Hiyo ni kufua. Fua. Kuvua ni pale ambapo unatoa nguo, unatoa nguo, unavua, vua. Pia kuna kitate ambacho ni vaa, vua. Vaa ni pale ambapo unaingiza nguo, unavaa. Vua ni pale ambapo unatoa nguo. Unaweza tamka maneno hayo: vaa, vua na fua. Vaa, vua, fua. Faa na vaa. Faa na vaa. Kufaa. Kufaa ni pale ambapo kitu kimekupendeza na kitu kitaweza kufanya kazi fulani ikamilike vizuri. Kinafaa. Kufaa. Sawa? Halafu kuvaa ni kule kuvaa nguo. Venye nimekuambia unavaa nguo. Faa, vaa. Faa, vaa. Unaweza tamka bila shida yoyote, bila doa. Unaweza tamka bila doa. Ngoma, goma. Ngoma, goma. Ngoma ni kidude kidogo au kikubwa ambacho watu hupiga na kinatoa sauti. Ukipiga inatoa sauti. Didididididi. Ukipiga ngoma inatoa sauti. Nayo kugoma, kugoma ni pale ambapo watu katika idhaa fulani, tuseme walimu, wanagoma kwa sababu wanataka kuongezwa mshahara. Wanakataa kurudi kazini mpaka waongezwe mshahara. Au daktari, madaktari wanakataa kurudi kazini au kutibu watu mpaka waongezwe mshahara. Hiyo inaitwa kugoma. Acha nikupe kwa Kiingereza ili upate urahisi kidogo. Kugoma ni to strike. Lakini hiyo tu peke yake ndo nakupa, sikupi nyingine. Tuendelee. Shinda, shinda na shida. Shida. Shinda ni pale ambapo unashinda mchezo fulani, wewe ndio unakuwa mshindi. Unashinda, unapata hilo kombe, unapata zawadi. Wewe ndio unakuwa nambari moja kwa hao wengine. Unashinda. Unashinda.
Nayo shida ni pale ambapo una tatizo lenye unahitaji kutatua, tatizo ambalo linakusumbua kichwa, tatizo ambalo unahitaji kutatua. Sawa sawa. Pinga, pinga, piga. Pinga, piga. Piga ni pale ambapo unaongea kinyume cha mtu mwingine. Tuseme mfano, mtu anasema wasichana kutoka Kenya ni warembo. Nawe unapinga, unakuja unasema hapana, wasichana kutoka Kenya si warembo. Hiyo ndio kupinga. Wewe unasema hivi, mwingine anasema hivi. Unapinga, unapinga. Nayo piga, piga ni kupiga, kupiga kitu. Pengine ukimpiga mtoto atalia kwa sababu atasikia uchungu. Kupiga, piga. Haba, hapa. Haba, hapa. Haba ni nini? Haba ni pale ambapo kitu ni kidogo, hakitoshi. Tunasema chakula ni haba. Ndio, chakula kiko lakini ni kidogo. Sasa badala ya kusema chakula ni kidogo, kuwa Mswahili, sema chakula ni haba. Chakula ni haba. Au chakula kihaba. Chakula kihaba. Hapa ni hapa. Hapa. Koni anaongea hapa. Hapa, hapa. Sawa sawa. Pale ambapo ulipo ni hapa, hapa. Nyingine, shindano na sindano. Shindano, sindano. Shindano ni pale ambapo kuna watu wawili, watatu, wanne ambao wanataka kupimana ni mtu mgani ambaye ana uwezo au ni gwiji au ana maarifa kuliko mtu mwingine. Huyo mtu ambaye atashinda ndio mshindi. Shindano ni pale ambapo watu wanapimana, wanapimana hekima, wanapimana nguvu, wanapimana vitu vingi. Alafu kuna mtu mmoja ambaye atawashinda wengine. Huyo sasa ndio mshindi. Na hicho kitu ambacho wamefanya ni shindano. Shindano. Sindano ni kile kitu ambacho ukienda kwenye daktari unadungwa. Huwa tulikuwa tunadungwa hapa, unadungwa, dungwa, unaingizwa kwa sindano unadungwa. Ilikuwa uchungu, si ndio? Ni hayo machache tu. Usisahau kusubscribe, ujiunge katika Swahili Kingdom ili upate maneno mapya kila siku. Ambia rafiki zako, share hii video, rafiki zako waweze kuiona. Na tuonane tena kwenye video nyingine. Kwa heri.